Kwa jina naitwa Steven Lusinde, ni makamu mwenyekiti wa Machinga Tanzania, lakini ni mwenyekiti wa machinga katika soko la Kariakoo. Kwa sasa tupo tunaendelea na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nadhani alikuja tarehe 8 mwezi huu wa pili kwenye uzinduzi wa soko kuu la Kariakoo. Lakini baada ya uzinduzi ule yalitoka maelekezo kadhaa katika soko letu la Kariakoo. Kumbuke soko letu la Kariakoo lina wafanyabiashara wa aina mbalimbali. Soko letu la Kariakoo kuna watu wanaitwa mawinga, ni watu ambao wao kazi yao ni kutathmini biashara zilizopo sokoni na kuzipeleka sokoni. Lakini kuna kama sokoni hakuna bidhaa, kazi yao pia kutafuta bidhaa kuzileta sokoni. Lakini pia wapo wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga, lakini wapo wafanyabiashara wa kati na wapo pia wafanyabiashara wakubwa. Lakini pia tukumbuke Kariakoo kuna wakazi wanaoishi katika eneo hili la Kariakoo. Kwa ujumla wake wapo wafunga mizigo, wapo wabeba mizigo. Hili ndiyo eneo linaloitwa Kariakoo. Maana yake ni eneo ambalo linatoa ajira nyingi sana kwenye nchi yetu. Na ukitaka kujua Tanzania kuna makabila mangapi, njoo Kariakoo. Maana yake Kariakoo kuna makabila yote ya nchi nzima hapa Kariakoo. Kwa hiyo soko letu la Kariakoo limebeba ajira za watu wengi sana. Kwa hiyo baada ya uzinduzi ule wa soko kuna maelekezo kadhaa yalitoka serikali. Moja, kuna baadhi ya mitaa inatakiwa ifunguke Kariakoo kwa ajili ya kupisha soko kuu la Kariakoo lipumue. Lakini pili, kuna baadhi ya mitaa ambao wajasiriamali wadogo hawa ambao ndio maarufu tunawaita machinga wamepanga biashara zao pembeni na pembeni mwa barabara. Kwa hiyo serikali pia iliagiza wale wote wanaofanya katika biashara zao katikati ya barabara waondoke. Lakini pia na hali kadhalika kufuata ule utaratibu ambao tulishapangwa tokea 2028 na 22. Kwa hiyo tupo tunaendelea na shughuli zetu na utaratibu huo ambao serikali imeagiza kuhakikisha tunausimamia. Sisi kama machinga tumeanza kusimamia huo utaratibu, na ndio maana unaweza ukaona kuna baadhi ya mitaa walikuwepo wa machinga wameshaondoka, lakini kuna baadhi ya mitaa walikuwa wanafanya biashara katikati ya barabara pia tushawaondoa, kuhakikisha kwamba sasa tunajisimamia na kuiacha Kariakoo inapumua. Lakini hii pia nimekuwa nikiongea mara kadhaa kwamba kila mmoja aliweza kuibeba tafsiri ya kwake. Namna ambavyo maelekezo ya serikali yalitoka, kila mmoja alibeba tafsiri ya kwake. Lakini nimetoka kusema hapa Kariakoo imebeba makundi mengi ambao kila mmoja anakuja hapa kutafuta riziki yake na kuondoka nyumbani. Kinachosemwa na serikali hapa ni kila mmoja afuate utaratibu ule alioelekezwa. Mimi naamini makundi yote yanayofanya biashara Kariakoo, serikali imewapa utaratibu wa kufanya. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi makundi ambao tuna jumuiya zetu hapa Kariakoo na tunafanya shughuli zetu, ni wajibu wetu kwenda kusimamia zile taratibu ambazo sisi wenyewe tulizipeleka serikalini na serikali wakasema nendeni mkazisimamia hizi, kurudi kuja kuzisimamia. Mfano bodaboda wamepangiwa vituo, kwa hiyo waache kupaki holela, waende kwenye maeneo yao ambayo wamepangiwa na serikali. Hali kadhalika vikeli, hali kadhalika wafunga mizigo na wengine wote, makundi yote ambao tuko Kariakoo, kuhakikisha kila mmoja anajisimamia na anakaa kwa utaratibu, kuondoa kelele na mizozo, kumwacha mpita njia akapita kwa uhuru, lakini tukamwacha mteja naye akapita, lakini tukamwacha mkazi naye pia ambaye bado wapo wakazi katika eneo hili la Kariakoo, na wao wakaendelea na shughuli zao. Lakini hali kadhalika mama ntilie, wachoma mishikaki, wote kwa makundi kwa makundi tumepewa utaratibu wa kufanya shughuli zetu, na ninaamini kila mmoja wetu katika sisi ambaye anaweza akafuata utaratibu, hakuna mahali serikali inaweza ikamsumbua, kwa sababu serikali imesema kila mmoja ana wajibu wa kufanya kazi. Kwa hiyo mimi ninachokiamini, ugomvi wetu na serikali pengine niseme na sisi ambao makundi tupo Kariakoo ni kuto kufuata utaratibu, lakini kila mmoja akisimamia utaratibu, serikali haina shida, na kila mmoja wapo ambaye ameamka asubuhi kuja kutafuta riziki iwe tu ya halali, serikali haina shida. Kwa hiyo nisisitize wafanyabiashara wadogo kuhakikisha kwamba tufuate utaratibu. Viongozi wetu wa serikali kuanzia Mheshimiwa Rais amejitoa sana kwetu. Tukumbuke kwenye kampeni aliahidi kutoa bilioni 200 na mpaka sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu alishakabidhi kwa Wizara ya Vijana hii cheki ya bilioni 200. Lakini watu wa machinga wa Kariakoo Mheshimiwa Rais aliwaahidi kuwajengea soko Na mpaka sasa hivi hela zilishatoka kuhakikisha kwamba soko lile la Jangwani linajengwa. Kwa hiyo yote haya serikali imeamua kusimama nasi. Kwa hiyo nasi tuendelee kuheshimu taratibu, kanuni na sheria. Mfano leo ukienda kupita barabara ya mwendokasi unaweza ukaona namna watu wanavyofanya biashara pale sio sawa, kwa sababu kila mmoja alipangiwa eneo la kufanya biashara. Kwa hiyo tuzingatie wakati tukisubiri utaratibu mwingine wa serikali, sio soko tu la Jangwani. Halmashauri imetenga fedha ndio kujengwa soko pale Mchikichini, lakini kuna soko la Ilala linajengwa, kuna soko Gongo la Mboto linajengwa. Yote hayo ni kuhakikisha wanathamini wa Tanzania kwa nafasi zao. Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, mimi nikushukuru. Ulitaka kujua changamoto yetu sisi ni chache na ni ndogo. Wale ambao walikuwa wamepangwa vizuri kwenye maeneo, kuna mitaa miwili tuliwatoa wamachinga zaidi ya 400 ambao tumewatoa mtaa wa Tandamti, lakini pia na mtaa wa Pemba. Basi niwaombe serikali, wakati tuendelea kufanya mazungumzo, tuone namna kwa haraka ya kuwasaidia wajasiriamali wetu ambao tuliwatoa na mpaka sasa bado wanaendelea kuvumilia kuhakikisha pengine wanaweza kapewa eneo mbadala wakaendelea na shughuli zao. Asante sana.